Mtu wa Mungu popote ulipo, ninakusalimu sana katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Naomba amani na neema ya Yesu Kristo iwe pamoja na wewe popote utakapokwenda kunisikiliza na kunihoji. Leo katika kusoma soma Biblia, nimesoma kwenye kitabu cha Isaya. Isaya yule mwana wa Amozi, sura ya 61, mstari ule wa kwanza. The book of Isaiah the prophet, chapter 61 verse 1. Maandiko yanasema hivi: Roho wa Mungu yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Bwana Yesu apewe sifa sana. Niliposoma andiko hilo nikaliwekea maanani sana. Maandiko yanasema hivi: Roho wa Mungu yu juu yangu, naye amenitia mafuta ama amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Wow. Naomba unisikilize. Kuna jambo nataka niongee na wewe hapa. Maandiko yanasema hivi: mahubiri yanaenda kwa wanyenyekevu. Kwa hiyo wewe wanapohubiri neno na kama hautaki kulipokea, inamaanisha moja kwa moja wewe si mnyenyekevu. Wewe si mnyenyekevu. Unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni hali ya kutii. Unyenyekevu ni hali ya kujishusha. Unyenyekevu ni hali ya kuambiwa. Unyenyekevu ni hali ya kuona mimi siwezi, lakini nikiwa na Yesu ninaweza. Unyenyekevu ni kuona ya kwamba sistahili chochote tofauti kuwa na Yesu. Huo ndo unyenyekevu. Kutembea na Yesu ndo unyenyekevu. Wanapohubiri neno unalisikiliza, huo ndo unyenyekevu. Sasa maandiko yanasema hivi: Roho wa Mungu yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ili niwahubiri wanyenyekevu habari njema. Sasa nataka nikuulize wewe ambao unataka kunisikiliza sasa hivi. Naomba nikuulize, je, wewe ni mnyenyekevu? Tangu ulipoingia kanisani, tangu ulipoanza kusikia watu wakihubiri kwenye mitandao kama ninavyoongea na wewe sasa, ama kanisani, ni jambo gani ambalo umeliacha tangu ulipoanza kuhubiriwa? Tumehubiriwa mambo mengi, tuache mambo mengi, tumehubiriwa habari ya dhambi, lakini hatupendi kusikiliza. Unajua sababu gani? Sababu hatuna tunda la unyenyekevu. Tukiwa na tunda ya unyenyekevu ndani yetu, neno la Mungu litapenya ndani yetu. Tukiwa na moyo wa unyenyekevu, mahubiri yataingia kwenye mioyo yetu. Chochote ambacho tulikuwa tunasema sio dhambi, hata kama wahubiri wanatuambia ni dhambi, tunakikataa. Sababu sisi hatuna tunda ya unyenyekevu ndani yetu. Na unajua tofauti ya unyenyekevu ni kiburi. Maana maandiko yanasema Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini anawapa neema wanyenyekevu. Kwa hiyo tofauti ya unyenyekevu ni kiburi. Kwa hiyo ukiona neno la Mungu tangu lilipoanza kuhubiriwa mwaka mzima hautaki kubadilika, huo ni uhakika wewe una kiburi. Naomba ujichunguze vizuri hapo ulipo. Ujichunguze vizuri. Inawezekana ndani yako wewe si mnyenyekevu, ndio maana hutaki kulisikiliza neno la Mungu. Wachungaji wamehubiri, manabii, walimu, mitume, kila mtu amehubiri kwa sehemu yake, lakini hawapendi kusikiliza. Nikakuja kujifunza, kumbe neno la Mungu linakuja juu ya wanyenyekevu. Kwa hiyo usipopenda kubadilika wewe, tunajua moja kwa moja wewe si mnyenyekevu. Mungu atusaidie sana tuwe wanyenyekevu. Wanapohubiri neno la Mungu tunyenyekee, tusikilize na tuwe tayari kuchukua hatua. Huo ndio unyenyekevu. Ukristo si kwenda kanisani na kurudi. Ukristo sio kuimba mapambio. Ukristo sio kusema Bwana Yesu asifiwe, shalom, bless be the name of God. Ukristo ni unyenyekevu. Mkristo ni mnyenyekevu. Ndio maana Yesu anasema Roho wa Mungu yu juu yangu, naye amenipaka mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Kwa hiyo kama wewe si mnyenyekevu, injili haiwezi kukugusa. Injili haiwezi kukugusa. Ndio maana unadharau watu wote. Jinsi ninavyohubiri hapa nakwambia, inawezekana ukadharau tayari, sababu wewe si mnyenyekevu. Hata ukienda kanisani kwenu kule, inawezekana usisikie chochote, maana wewe si mnyenyekevu. Umejawa na kiburi, umejawa na kujiona wewe uko sawa, umejawa na kujisikia kwamba nimeshaambiwa sana hivi vitu, nimesikia kuanzia tangu nilipoanza wokovu. Hiyo ni tabia ya mtu aliye na kiburi. Lakini tabia ya mtu aliye na unyenyekevu ndani yake, akihubiriwa jambo yuko tayari kuliacha, akiambiwa hili ni kosa yuko tayari kuacha.
Mungu atusaidie sana, tuwe na moyo wa unyenyekevu ili injili ipate nafasi kwenye mioyo yetu. Kwa majina naitwa Mwalimu Lumona na kukaribisha sana katika channel hii ya Darasa la Neno la Mungu. Kwenye Facebook naitwa Darasa la Neno la Mungu, lakini pia kwenye YouTube channel mimi ni Darasa la Neno la Mungu. Mungu atubariki sana. Shalom.